Idadi ya wanafunzi wa mwaka wa kwanza wanaosajiliwa katika Chuo Kikuu cha Garissa inazidi kuongezeka licha ya shambulizi la kigaidi lililofanyika mwaka wa 2015.
Mwaka huu wanafunzi 700 wamesajiliwa katika chuo hicho ikilinganishwa na wanafunzi 300 mwaka 2017.
Makamu Chancellor wa chuo hicho Profesa Ahmed Warfa ameipongeza serikali kuu, serikali ya kaunti na jamii kwa msaada waliompa kurejesha imani kwa wanafunzi baada ya shambulio hilo kufanyika. Kulingana naye, usalama umeimarishwa chuoni humo na wala hakuna sababu ya kuwa na hofu.
Today we have opened for the third group of students who were given this year, and they are almost 700 students. Last year we had 400, the other year we had 400. And it looks now this is almost a double of what we had last year. And now we'll have a population of about 1,200 students.
Mimi ni mkaaji wa Kwale County. Nimeleta mwanafunzi hapa, mtoto wangu Garissa University, na nataka kusema kwamba nimeona hii university ni mzuri. Mbeleni tulikuwa tunasikia zile fujo zilikuwa hapa, lakini nimepaangalia tangu jana nilifika hapa nikaona kwamba ni mahali pazuri, mandhari ni nzuri, hata upande wa security ni mzuri kabisa. Nimependa na mtoto kijana mwenyewe pia amepapenda. Kwa hivyo ni mahali.